Bongo.
Roma ni mtani wangu, lakini siwezi kuweka utani kwenye mziki wangu.
So sometimes hiyo utani inakuwaga kweli namaanishaga. Kwa mfano nikisema Madee hawezi kuchana, so utani, yeye anachukuliaga utani, ila ni kwamba hawezi kuchana kweli, au sipendi anachokichana. Yaani simuoni kama ni msanii ambaye anaweza akachana. Huo sio utani, huo ni ukweli, na namchana kabisa, huo ni ukweli. Lakini nikimtania kwamba nywele zako ziko rafu, hapo namtania tu kwamba brother nakutania, umevaa vibaya hujui kuvaa, hapo nakutania. Lakini when it's come to kuchana, sio hip hop I use, naambia mwanangu wewe ndo uuzi. Sisi tunaendelea kufanya maisha yetu kwa sababu ya huu muziki wa hip hop.
Na siamini na wala sitakuja kuamini kwamba ninavyomtania Roma kwamba huwa anakasirika au anavyonitania kwamba mimi nakasirika.
Not much, kwa sababu Madee sometimes anavuka mipaka, anataniana hadi na wife.
Utani hutakiwi kukasirika sasa. Yaani ukishasema utani na maana hakuna masuala ya kukasirika.
Kama tukio lilotokea. Yeah. Tukio was serious kwa sababu utani unakuwa nao na mipaka. When it comes to joking, mna jokes au baadaye basi mnasimama kwenye ukweli, umeelewa vizuri. Sasa tukio lilotokea mimi nalo, kuna matukio ambayo yanakuwa serious, yanataka seriousness itawale. Na pale watu wale ambao ni public figures kama wale wasanii wanatakiwa ndo wanatazamwa sana kwamba ataliongeleaje. Kwa mfano mathalan umefiwa, ni kitu gani ambacho hata kama unapenda utani, you just respect, twende sawa, twende pamoja katika kipindi cha msiba, ukipita utani utaendelea. Lakini kipindi cha matukio ambayo labda yana ukakasi, yana alama nyingi za kuuliza, a lot of question marks, kwamba ni kweli hivi itakuwaje, alafu ukaleta utani wakati wewe tuliamini wewe ndo unaweza ukawa balozi mzuri wa kupeleka ripoti. Hiyo naipinga 100% kabisa hiyo, na kunasa hata vibao. Yaani wanakupiga vizuri kabisa kwamba hapo utakuwa unazingua. Kwa hiyo kama kwa tukio lilotokea, ni tukio la kweli na alikuwa na nafasi ya kuja na kutambua ukweli, na mimi watu wote katika kipindi kile ambao walienda tofauti na vile ambavyo it's obvious ilipaswa iwe, mimi sikuwafurahia, hasa wale ambao nilijua wana nafasi kabisa ya kunisogelea ama ya kuja na kujua ukweli, lakini kwa upeo wao tu ama uwezo wao kufikiri wakawaza vile walivyowaza na kwenda kuamsha huko. So Madee kama kuaminisha watu mwana kajiteka, mwana muongo, wakati nitegemea ni rafiki wa karibu ambaye angeweza kuwa balozi mzuri wa kuweza kuaminisha watu kwamba ile tukio limetokea kweli. Kwa sababu kama akisema amejiteka, ameamua mwenyewe, afu kesho kesho kutwa ikatokea kwa msanii mwingine ama kwa mtu mwingine, tunatengeneza picha gani kwa jamii? Sio nzuri. Wakati sisi wasanii ni mabalozi wazuri kwa jamii. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi tuwe serious when it comes to joking. Lakini is my friend. Mimi ni mtu wa hivyo, yani kesho kesho kutwa nacheka na sahau. Kama Madee nimekutana naye baada ya matatizo, tukakumbatiana, tuka have fun, pole brother bwana, najua aliyopita yote. Pale pale neno lake dogo tu, mimi nakuaga hivyo, mimi niko humble. Najiona tu so smart kwamba dakika sifuri hata umenikosea, ukiniambia hivi basi we cool, we cool. Tukacheka nini from there mpaka kesho kesho kutwa, peace.
Mpaka tunayaleta kwa jamii, ujue mimi na yeye tumeshazinguana sana huku kwenye chatting zetu za kawaida, ndio maana mnakuwa mnayapata nyinyi. Kwa hiyo tukishindwana huku ndo tunaamshiana huku ili watu waone kwamba tunataniana nini. Sio issue kubwa sana.
Wengine wanaiperceive tofauti. Wakati mwingine na mimi najisahau, naona hivi utani au mwana anamaanisha kweli. Kuna vitu vingine anaongea naona kama huu utani au mwana anamaanisha kweli, but all in all mimi na enjoy. Mimi maisha mafupi brother, maisha mafupi sana mwana. Kuna watu kibao tulikuwa nao leo hatuko nao, wametangulia mbele ya haki. Let's celebrate to the fullest, to enjoy, to have fun, as long hatukwazani, hatuumizani to that extent. To enjoy.
Watu wa karibu tu ndo waga analetaga athari kwa sababu huwa hawajui nyuma yetu mimi na Roma kuna kitu gani. So muda mwingi wengine wanatokea wanatukana tu, si nini, si nini, wanatukana na matusi makubwa makubwa pasipo kujua kwamba sisi huwa tunataniana.
Kuathiri, not to that extent. Familia yangu wanaelewa, sio kwa upande wake wanaelewa, inatokeaga, lakini ile oya, vipi, mbona huyu jamaa ameongea hivi? Lakini mi ni rahisi kuhandle situation ya kwangu mimi kwenye familia.
So labda unakuta mama yangu au sister yangu, mbona watu wanatukana nini nini kwenye peji yako? Naambia kausha, hawa washikaji zetu wenyewe tunajua nini tunafanya. Yeah. Nani siku hizi haimbi nani, tatizo alimteka wakamnani.
Mi sijui amelenga vitu gani. Mi as long hujanitaja jina siwezi kuhisi au kuamini kama ni mimi. Naweza kwanza sijasikia, cha kwanza sijapata bahati ya kusikia wimbo, mambo ni mengi sana. Mi nahangaikia sana ujenzi. Kwa hiyo nakuwa busy sana hata kusikiliza nyimbo. Mimi nikishatoa nyimbo nasikiliza nyimbo yangu imefika katika malengo, basi naona it's okay, ngoja nisubirie simu za show.
Napambana tu na unajua sisi ndo tunaanza anza kujenga mwanangu. Napambana tu na mafundi kwenye malenta huko. Kwa hata muda wa kusikiza nyimbo tunakuwa hatuna kiivo. Lakini as long mtu hajanitaja jina mimi naona kuna vitu vyake alikuwa anavimaanisha. Otherwise abaye ndo asimame straight aseme nilimlenga Ibra baba Ivan, labda na mimi ndo uje uniulize na